Naam, shukran sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Tukielekea Meru, kuchaguliwa kwake kama mbunge wa Imenti Kaskazini kuliibua msisimko si haba kutokana na kwamba asili yake ni ya Kihindi. Ni Abdul Rahim Dawood aliyewabwaga wanasiasa wa asili ya Kimeru waliojulikana zaidi. Rahim anasema kuwa japo amekabiliwa na changamoto nyingi kutokana na rangi yake, wanaomfahamu vyema wanamuita Mmeru mwekundu na wamekubali kama mmoja wao. Carol Ndere alipata fursa ya kukutana na Abdul Rahim Dawood na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutana na Abdul Rahim Dawood, mbunge wa Imenti Kaskazini, Mkenya mwenye asili ya Kihindi, na hapa yupo katika harakati zake za kila siku kuwahudumia wenyeji wa eneo bunge hili. Kwa wengi wangetarajia kuwa mbunge wa eneo hili angekuwa kutoka jamii ya Meru, lakini la hasha. Wenyeji walimchagua mtu mtendakazi na atakayewahudumia bila kujali kabila au asili yake.
I do not belong to any clan or tribe. I am clanless, tribeless. Najitanga Meru Mtune, manake the red Mumeru.
Na huku akimpa jina hilo la Mmeru Mtune au Meru Mwekundu, Rahim anaingiliana vyema kabisa na wakazi wa Imenti Kaskazini.
Hawa sasa unaona? Sasa hii tunaomba ya kwamba baada ya kuona hizi vitu yetu temporary, tukuja tuweke watu kila mtu na kitu yake mzuri, kama kuna zingine ziko na nyuki za mabati.
Mugeni anto ba Meru, tokwenda kuthithia ngugi, tutakwenda kurumana na tukwenda kurita ngugi ya antu bonthe ba Meru bana bate Meru.
Tulipompata Rahim afisini mwake mjini Meru, hakukuwa na askari langoni wala karani, tofauti kubwa na wabunge wengine, mojawapo ya sababu zinazomfanya kutengamana na wenyeji hapa.
Sina bodyguard mimi, sina driver, driver ni naye, lakini driver mimi kawaida, hata mkifika bunge mtamuona ninamuendesha, ndio nampatia gari aende apark. Mi vile najua mtu lazima akue chini vile alikuwako. Mimi sitaki kujibadilisha ati nimekuwa kiongozi. Pia huambia watu wale wanakuja kuniona wasinitolee kofia, kwamba hiyo ukoloni tuiwache.
Anaishi papa hapa Meru na familia yake. Yeye huenda tu Nairobi anapohitaji kuhudhuria vikao vya bunge au shughuli nyinginezo. Ruwaza yake ni kuona vijana wanajitegemea kiuchumi na kila mkazi wa eneo bunge lake anaishi maisha bora na ya kufana. Carol Nderi, KTN.